Hivi ni kosa kisheria au kibiblia kanisa kuwa wanaharakati? Hivi ni kosa kisheria au kibiblia kanisa kuwa wanaharakati au mhubiri kuwa mwanaharakati? Taito hii najumuisha na lugha ya kwamba dunia pumbavu, simama nishuke. Yaani nimetambua kwamba duniani hakuna neno jema lisiloweza kutumika vibaya, na hakuna neno baya au jambo baya lisiloweza kuhalalishwa kuwa ni jema. Hakuna jambo jema au neno jema lisiloweza kuhalamishwa, hakuna hata moja. Kwa sababu mara kadhaa nimejaribu kutazama namna ambazo watu hutumia maneno fulani mazuri kuhalalisha ubaya wa mtu na kumchukulia hatua mbaya zenye maumivu, zenye maudhi, na hata hatua kabisa za kisheria kabisa, na sheria inakuwa nyumu. Nakuta na watu wanaoitwa watu wa sheria wanakusomea, wanakwambia hili ni kosa, lakini unaona kabisa ni jambo jema jema kabisa, ila limeharamishwa na mtu kwa sababu fulani alizo nazo. Swali langu ni je, ni kosa kisheria au kibiblia kanisa kuwa wanaharakati au mtu wa Mungu kuwa mwanaharakati? Swali inakuja, mwanaharakati ni nani? Wanaharakati ni nini? Pengine tuanzie kwanza kwenye maana za ulimwenguni huku, ambako baada ya hapo sasa tutafute uharamu wa wanaharakati unaingilia wapi. Nisiongee mengi sana, nisome haya alafu baadaye uharamu wake unaingilia wapi. Nadhani mtajaza wa dunia, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya maneno ambayo ukiwa mhubiri au mkiwa wacha Mungu au likiwa kanisa linaonekana ni haramu kabisa kuyatumia. Kwa mfano, nimejaribu kufanua jambo fulani la mwanasiasa. Unaingia kwenye siasa, mchungaji unaingia kwenye siasa. Na siasa ni nini? Unaenda kusoma, kusomea jamii. Siasa sio jambo la matapeli fulani. Siasa si kikundi cha wajanja wenye mbinu za kuumiza wengi, kujinufaisha wachache. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, namna ya kuendesha jamii au familia, na namna kadha wa kadha ambazo nimekuwa nikitafsiri. Pengine baada ya kutafsiri hivyo, unakuta mwingine anaenda kweli hata kwenye Google, ana siasa nini, sema kumbe yeyote uliye kiongozi kwenye familia ni mwanasiasa, uliye kiongozi kanisani ni mwanasiasa, kwa sababu ndiye unayekuwa mbele kuleta utaratibu fulani utakaoleta tija. Siasa si kikundi cha watu wachache wanaowaumiza wengi na wasiotakiwa kuguswa, kushauriwa. Kwa sababu ndivyo sasa siasa inavyotafsirika, kwamba siasa ni ya wajanja wachache wanaokuwa na uhusiano mzuri na wazungu kwa ajili ya kuumiza Waafrika na kuwaumiza watu wao na kuwaambia ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Ndo kilichobaki, na kwamba yani ndo tafsiri ya neno siasa. Wachache mlio na uhusiano mzuri na wazungu, mnaoumiza watu wenu kwa kuambia ni kwa mujibu wa sheria, katiba, taratibu, miongozo na vitu kadha wa kadha. Sasa leo nigusie wanaharakati. Mwanaharakati ni nani? Kwa mujibu wa ABN News, mwanaharakati ni mtu anayeamini katika swala la utetezi wa kundi fulani katika jamii na kuonyesha njia jinsi ya kutatua mambo yanayoikumba jamii. Kuonyesha njia, kutafuta njia ya utatuzi wa mambo fulani yaliyokwama, yasiyoenda vizuri. Mwanaharakati ni mtu anayeamini katika swala la utetezi wa kundi fulani katika jamii na kuonyesha njia jinsi ya kutatua mambo yanayoikumba jamii. Sasa ukisoma hii statement, nitaenda kuangalia mhubiri ni nani, kanisa ni nini, yaani watu kanisani wanatakiwa wakusanyike kwa ajili ya nini, mhubiri ni nani, anatakiwa afanye nini. Tutaikuta uhubiri baadhi ya maana nyingine nitakusomea mwishoni kidogo, lakini baadhi ya maana zinasema hata kutafuta hela ni wanaharakati, kwa sababu ni kutafuta kupata suluhisho, kufanya kazi ya uzalishaji ni wanaharakati. Sasa leo hii mhubiri ukipewa jina la wanaharakati ni kama ndo umegongwa muhuri. Baada ya hapo hutakiwi kusajiliwa, hutakiwi kutambulika kama unafanya kazi ya uhubiri, na unatakiwa upitie adhabu na maumivu ya hapa na pale kwa mujibu wa sheria. Niendelee. Maana ya pili, Jamii Forum sema mwanaharakati ni mzalendo, mpigania haki za watu, mtetezi mwema na mkweli. Mwanaharakati, hizi ni tafsiri za huku duniani kwenu. Sasa pengine mhubiri kazi yake ni nini? Mhubiri na kanisa la Mungu kazi yao ni nini? Ni kutapeli watu kwa kuambia nyota yako na isafisha? Ni kuambia watu toa ubarikiwe ili hali wanatoa wanafilisika, mhubiri anatajirika? Ni kuwapa porojo za kwamba mnaenda mbinguni, ama ni kujaribu kuwakwamua katika mazingira waliokwama na wawe sababu ya kukwamua wengine? Singetamani niongee kwa urefu sana leo, nitumie pengine maandiko kadha wa kadha. Mwanaharakati uliyemsoma ni huyo hapo, Isaya 1 mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hili ni kanisa, huyu ni mhubiri, anaagiza, huyu ni Mungu, anaagiza watu watetee wajane, wawasaidie wanaoonewa. Mhubiri Mbarikiwa anaacha kuhubiri watu wake, anaanza kulitumia kanisa kama ni kituo cha wanaharakati. Hataki kusajiliwa. Kwa mnasajili manyumbu tu, minyumbu tu inayokulana, inayo sui mnyama gani inayokulana yenyewe kwa yenyewe. Kwa mnachosajili ni kinini? Kanisa sio watu wa harakati, sio watu wa harakati, kanisa la Mungu. Haya, nitoke hapo. Kanisa, mhubiri sio mwanaharakati. Nisome Biblia hii baada ya kusoma vitabu vya duniani kwenu. Wengine ulikuta tu jambo wanashadidia watu, wanaumiza mtu, wamempa jina baya, wametafsiri vibaya jina lake, wanamuumiza. Ndio yakupate. Unaacha kuhubiri Injili, unafanya kazi ya wanaharakati. Unaacha kanisa la Mungu kulihubiria neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Haya, nisoma katika Matendo 17.
Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 mstari wa ngapi? Wa 6. Walipo pointi ya iko 6 hapo. Na walipowakosa wakamkokota Yason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa wameupindua ulimwengu, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu hawa walioupindua ulimwengu, watu hawa walioleta namna nyingine, taratibu nyingine, desturi nyingine, tamaduni nyingine, watu hawa waliojiorganize, watu hawa waliofafanua mambo kinyume na yalivyokuwa yakiendelea. Unawezaje ukatengeneza jamii yenye mwelekeo fulani katikati ya jamii iliyokuwa na mwelekeo mwingine bila kuwa mwanaharakati? Ni jamii gani iliyo na desturi gani kwa sasa haikuzaliwa na mwanaharakati aliyekuwa nataka kuunda jamii yenye picha na mtazamo fulani na uelekeo fulani? Walioupindua ulimwengu. 16 mstari wa 20, 16 Matendo 16 mstari wa 20, wakawachukua kwa makadhi wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Wanatangaza desturi ambazo si za kwetu na wala hatuwezi kuzipokea kwa kuwa sisi ni Warumi. Watu hawa ni wanaharakati, wameleta taratibu fulani, ndizo wanazozifafanua kwamba zinaweza kuwa na tija kuliko taratibu zilizopo, zinaweza zikawa na faida, zikaleta matokeo bora kuliko taratibu zilizopo. Watu hawa wanatangaza habari ambazo si desturi, si tamaduni, si utaratibu wetu. Tumesoma mwanaharakati nini? Mwanaharakati ni mzalendo, mpigania haki za watu, mtetezi mwema na mkweli. Mwanaharakati ni mtu anayeamini katika suala la utetezi wa kundi fulani katika jamii, kuonyesha jinsi na kuonyesha njia za jinsi ya kutatua matatizo yanayoikumba jamii. Hili jamani si sawa, tuende tufanye hivi. Haya, niende katika Esta 3, baadaye nisome baadhi ya wahubiri waliofanya shughuli za wanaharakati. Some maandiko fulani hapa machache nimalize. Esta sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Huyu ni Mordekai ambaye ikawa watu wote lazima wasujudie, wamuinamie Hamani anapotoka, anapotokea. Mordekai akasema hapana, utumwa huu sio ubinadamu. Unajua, tukisema ucha Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu, manake maelekezo, utaratibu unaojali zaidi ubinadamu na utu wa mtu mwingine, ndio sheria za Mungu. Yaani alisema nimewapa sheria hizi ambazo zitawasababisha mpate faida, na mataifa mengine watakuja kushangaa kwa jinsi mnavyoishi kwa mpangilio mzuri na kusema watu hawa bila shaka sheria walizopewa na Mungu wao ndio sheria za maana kuliko utaratibu mwingine tulionao. Kwa ucha Mungu sio wehu fulani, uvuta bangi fulani wa kushikilia maumivu na umiza watu kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu. Mara kadhaa nimewahi kusema kwamba ukiona mtu anashikilia sana neno kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni, katiba, ujue lazima na roho mbaya, kwa sababu sheria, kanuni, katiba, taratibu ziliwekwa na watu fulani kipindi fulani kwa ajili ya kuvuka eneo fulani, wala sio mwisho wa akili ya binadamu na ubinadamu.
Wanadamu tunaofuata twaweza kuweka utaratibu mwingine kulingana na tija na faida ya mahali husika panapotakiwa. Huanza jambo linalofanyika kinyume cha sheria likawa na tija, ndipo hufanyika kuwa sheria ili lisababishe tija katika maeneo kadha wa kadha kwa wanadamu. Haya, hebu niende kwa watu ambao walifanya wanaharakati, tuone jinsi walivyokuwa wenye dhambi. Walifanya wanaharakati, au pengine huu sio wanaharakati, pengine huu sasa utafananisha na wanaharakati unaosomwa kwenye tafsiri za duniani kwenu. Twende Marko 6, Marko 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Herode ni rais, ni mfalme, ni mnasema mwanasiasa, si ndio? Ni mtu wa siasa. Yohana ni mtu wa Injili, wa neno la Mungu. Ameona mahali pana ubaya, anazungumza, huu ni ubaya, wewe Herode kuoa mke wa mdogo wako ni unyanyasaji, ni uonevu, unatumia vibaya ufalme wako, yaani mpaka mdogo wako unamnyanyasa hivi. Akamkamata akamtia gerezani na baadaye akakatwa kichwa. Swali na klipu yangu, wanaharakati ni kosa kisheria au kibibilia? Kwa nini mnatumia neno mbarikiwa? Umeacha kuhubiri neno la Mungu. Mimi yote yaliyonikuta na ambayo wengi wamepanga yanikute, kwa sababu moja vituhuma vya kipumbavu, tuhumiwa unajishughulisha na wanaharakati badala ya kuwa mhubiri. Haya, wanaharakati katika lipi? Kwa nini unasema makosa ya serikali? Kwa nini unasema makosa ya wahubiri wengine? Kwa nini unasema makosa ya watu? Kuhubiri ni kusema makosa ya nini? Ya mbwa. Fanyeni hayo mlioyafanya na mtakayotaka kuyafanya, lakini mkiwa mnafahamu, mnajaribu kuhalalisha, mnajaribu kuharamisha jambo jema na kuwa haramu na kuleta madhara hayo mnayotaka kuyaleta na hayo mliyoleta. Lakini mimi nitaongea mpaka sekunde ya mwisho. Hivi ninavyoongea sio naongea ni mtu fulani ambaye nina raha, yani mambo ninaongea kwa sababu ni kuongea kumefanya niishi dunia ambayo naona ndivyo mwanadamu alitakiwa kuishi, niwe sababu ya watu kuishi maisha ambayo walitakiwa kuishi na wayafurahie sana, na wawe tayari kufa na kupotea kwa ajili yangu. Ni kwa kuongea nimepata hasara ikiwemo ya mtoto wangu, vitu vyangu, mali yangu, utu wangu, na niko kwenye hatari za kila namna. Basi hakuna lililosalia, nitaongea, na kwa kuwa tunajua hakuna katika ninayoyaongea lililo haramu, ila kwa kuwa njia ya kuishi sasa ni uonezi, dhuluma, basi mna haki dhuluma kuita ujanja, na haki na kila jambo neno jema kuliita haramu. Mna haki, na wazungu wanawaunga mkono, wanasema huo ndio utawala bora, huo ndio utawala wa kisheria. Na kuna watu tulikuwa naita pengine hawa ni wapinzani sio nini, kumbe nao wakilamba tu asali. Haramu ni halali na halali ni haramu. Kwa hiyo unabaki ni wewe tu. Wahubiri wakiachwa uhuru kutapeli watu, haramu ni halali, halali ni haramu. Kwa hiyo unajikuta ni wewe tu ambaye kwa kweli hatukijiangalia sawa, basi itakuwa mimi ni haramu kwa kweli. Lakini mimi ninakufa, nitakutwa na yote nikiwa sijageuza msimamo, mtazamo ambao najua ndio utu, ndio ubinadamu, ndio uchamungu, ndio haki, ndio sheria, Za dunia na za Mungu. Sheria zililenga wanadamu waishi hivi. Niko tayari kwa yote. Nisome ndiko la mwisho hapa la mtu aliyefanya uanaharakati badala ya kuwa mhubiri. Nafanya wanaharakati badala ya kuwa mhubiri. Kuwa mwanaharakati badala ya kuwa mhubiri. Wafalme wa Kwanza 21, Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili atamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa alipoilamba damu ya Naboth, mbwa atailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Huyu ni mwanaharakati. Mungu anamtuma kufanya kitu haramu, sababu wanaharakati ni kutetea jambo fulani lisilokwenda sawa, uonevu fulani. Ahabu kanyang'anya shamba la Nabothi kwa sababu alitaka anunue Nabothi, akasema ni la urithi, siwezi kuuza. Yezebeli mke wake katunga, kaweka ushahidi wa uongo, wamemuua Nabothi. Mungu anamtuma Eliya kwenda kufanya shughuli za wanaharakati wanadamu. Ndio maana mtu mmoja asema, yani moja kazi kubwa tunayopambana nayo kuhakikisha unafafanua na vitu vya kijinga vya kipumbavu kama hivi ni kwamba mnashughulika na taarifa. Yaani mkikuta wanasiasa wamepiga kelele, hey, wahubiri msifanye wanaharakati, oh, wahubiri msijihusishe na siasa, wahubiri tayari, wahubiri mwana, usitumie taarifa, tumia maarifa. Taarifa ni ushabiki wa kipumbavu. Maarifa ni kitu kinacholeta faida ambacho unakitumia kuleta tija, sio kusikia nani kafanya nini. Wewe mwenyewe utakapokitumia kitu cha aina hiyo, hayo usishughulike na wanaharakati na siasa. Ushughulike na nini ili ulete faida kwenye maisha yako na ya wengine. Liwe nje ya kuwa mwanasiasa, liwe nje ya kuwa mwanaharakati. Ushughulike na nini? Nini ambacho wewe unakifanya ambaye sio mwanaharakati, sio mwanasiasa? Nini unachokifanya ambacho maana yake sio wanaharakati na sio kuwa mwanasiasa au sio siasa? Nini nitajia hapo, taja. Nini unaendeshaje maisha yako? Unaishije? Unaishi kwa kutabiriwa hewa, kwa kuombaomba misaada, kwa kukopa kopa? Pengine hiyo ndo sio siasa kama unakula bure. Lakini hata kama unafanikisha, unatafuta fedha, unafanya kazi, ni wanaharakati kwa tafsiri zote za Biblia na za kamsi, za Viswahili, za Kiingereza. Some jambo la mwisho kwenye lugha za duniani kwenu. Anasema wanaharakati ni neno la Kiarabu lenye maana, au ni BBC. Au ni BBC. Wanaharakati ni neno la Kiarabu lenye maana ya mchakato wa mtu ama watu kufuatilia jambo fulani wanaloliamini lina maana ama lina msingi kwa maisha ya jamii. Mara nyingi mwanaharakati au wanaharakati hutazamwa, nimeruka ya moja waseme mtaja mtu fulani, nimetaja vitu fulani hapo katikati. Mara nyingi mwanaharakati au wanaharakati hutazamwa kama wakosoaji wakubwa wa serikali ama mamlaka za nchi. Na kwa nchi nyingi za Kiafrika watu hawa huonekana kama maadui wa mamlaka na wakati mwingine hupitia maisha na wakati mgumu wa kutekeleza majukumu yao na kufikia malengo. Wengi wao ni wanaharakati wanaotetea haki za binadamu kwa msingi wa kuhakikisha hasa mamlaka hazivunji haki hizo. Wako wanaharakati wengi Afrika Mashariki wanaoonekana mwiba kwa mamlaka, miongoni mwao ni hawa ambao sitawataja, utawatafuta, utasoma mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani.
Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ambaye atafiwa, atauawa, atateswa, atafungwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Mifumo hiyo imesema mhubiri hutakiwi kuongea makosa yoyote katika jamii, na ukifanya hivyo tutasema umeingia kwenye siasa. Yaani, ukiwa mhubiri unatakiwa ufe kinyumbu nyumbu. Ukionewa wewe usilalamike, ukiona mwingine anaonewa nyamaza kimya. Na kwa kuwa usajili wanapewa kama hisani, kwa sharti la kutongea yatakayoudhi watawala, hata kama wanafanya mambo hovyo. Na wewe mhubiri, kusanya tu matoleo kwa watu waliovurugwa kwa kila namna. Watawala wanaposhindwa kusimamia rasilimali za nchi na mapato, hatimaye wanaangukia kukopa kopa, na muzigo huo kutwikwa walala hoi wanaotungiwa miushuru, mitozo, na hatimaye kufanya uovu ili wanusuru maisha yao. Napo hasa mhubiri hutakiwi kuhoji chochote, kuongea chochote, na ukijaribu unafinywa kiasi cha wengine kuogopea mbali. Mwenye dunia narudi, hukumu wake anakuja kuhukumu ulimwengu, anarudi hata nyamaza kwa watu wake wa Tanzania na Waafrika wo. Mimi mbarikiwa wenda natangulia, na nikitangulia bado watapona wengi, kwa sababu ya jinsi nilivyofurukuta nikiwa duniani. Na nisipotangulia bado watapona wengi kwa kuishi kwangu. Kila jicho litaona atakayo yafanya, atakapolipa kisasi, hakimu wa kweli atakapotoa hukumu ya